Mara ya kwanza mnafanikiwa kuingia kwenye hatua ya fainali. Umejisikiaje kuingia kwenye hatua ya fainali na ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza ilikuwa game nzuri kwa sababu wapinzani walijiandaa na sisi tulikuwa tumejiandaa kwa mbinu zetu. Naamini mtu ambaye alijiandaa zaidi ndo ameshinda mechi. Pili, sisi kama wachezaji tumefarijika sana kwa sababu kwa timu hii ndio mara ya kwanza nashiriki mashindano haya na inaenda fainali. Kwa hiyo sio jambo dogo, jambo zuri kwa sababu kila unapocheza tournament yoyote inahitaji uweke malengo. Ufike nusu fainali kwa mara yako ya kwanza au ufike fainali kabisa. Sisi jambo limetufurahisha, tumefika fainali.
Mlikuwa mnazungumza nini mkiwa kempu kabla kuja kwenye mchezo, kwa sababu mnakuja kukutana na bingwa mara nyingi kuliko timu yoyote?
Kwa sababu ilikuwa lazima tuje tucheze mechi. Mazungumzo yetu yalikuwa ya kawaida kwa sababu tulikuwa tunaitaka mechi. Kila mchezaji alikuwa na hamu ya kucheza mechi. Naamini mmeona kila mchezaji amejituma na ameonyesha uwezo wake wa hali ya juu. Naamini tunaitaka fainali ili tuchukue ubingwa. Naamini Mwenyezi Mungu atusaidie, tutaamka salama, hiyo mechi tutashinda.
Asante.
Asante sana.
Anajisikiaje kuwa mchezaji mwenye nidhamu, lakini pia kwa mara ya kwanza akiwa anacheza Singida wanafanikiwa kuingia fainali? Ilikuwa ni mipango yao ama imetokea kama bahati kwao?
Non, qu'est-ce qu'ils disent? Ils disent, écoutez, comment est-ce que tu sens le fait de gagner ce prix-là? Et c'était pour la première fois que tu joues ici, dans ce tournoi. Qu'est-ce que tu en penses? Est-ce que tu es content? Est-ce que c'était le hasard qui a joué aujourd'hui ou c'était planifié par vous?
Non, non, merci pour les questions. C'était pas facile, donc j'avais déjà besoin de ça. Parce que je voyais d'autres joueurs qui prennent ça. Moi-même, je me disais à l'intérieur de moi que je vais prendre ça moi aussi. Parce que quand le joueur il vient quelque part, il vient jouer une compétition, donc il faut toujours être l'esprit des vainqueurs, l'esprit des gagnants. Parce que moi, pour moi, j'avais déjà l'objectif là que je vais prendre ça et je vais sortir meilleur défenseur. C'est ça mon objectif de ce championnat.
Wow. Anasema hivi, yeye ilikuwa ni malengo yake tokea mapinduzi yaanze, alikuwa na malengo kusema, na aliona watu wengine wamechukua hii hela kama zawadi, na yeye akasema kama na mimi lazima nifanye juhudi, niwe na shauku ya kusema na mimi nichukue hiyo hela. Sasa leo anamshukuru Mungu kuona ameipata hiyo hela, amefikia malengo yake.